Na miongoni mwa Imamu al-Asqiyahi Dhul Karama ni Sayyidi Ahmada ibn Idrisa. Wale watu wa tariqa ya Idrisia, watu wa tariqa ya Idrisia, shekhe wao anaitwa Ahmad ibn Idrisa. Ile Idrisia alyau nisba limashrab, sawa, kwa maana at-tariqa, nisbatu almashrabi at-tariqa. Kitaalam ukikuta yau nisba, mfano ukinasibisha kwenye watani Tanzania, unaiweka ile Tanzania kwa maana mimi ni Mtanzania. Lakini kuna yau nisba katika nahwu unasema min ashabi nahawiya, sawa, sarfa sarfia, sawa. Ikiwa ni mtu wa balagha unasema balaghia, sawa. Ikiwa ni mtu wa sheria unasema shafiia, sawa, malikia, zile sawa, madhahibi al-arba, hambaliya. Sasa njoo hapa katika kumzungumza Sayyid Ahmad ibn Idrisa huyu, wa huwa sahibu tariqati al-Idrisiya al-mashhura, ndio bosi sawa, ndio muassis wa tariqa ya al-Idrisiya al-mashhura, sawa, miongoni mwa auliya illa al-arifin. Namzungumza huyu bwana mkubwa katika miongoni mwa karama zake. Wa min karamatihi, na aliyozungumza haya ni Sayyid Ibrahim ar-Rashid. Sheikh wangu, naomba waonyeshe watu ninachokisoma. Huwa sitakitaki mimi makelele sana. Mimi huwa na kawaida ya kunukuu katika vitabu hivi. Vitabu hivi kuna watu hawavijuagi na hawajawahi kusomeshwa wala hawajawahi kumsikia mtu yeyote duniani akizungumza haya, na ndio maana napata tabu sana kuambia watu hizi ni karama. Sawa, mashehe zetu inshallah wanaojua mambo haya kwa uzuri zaidi watoke hadharani wawaambie watu karama za mawalii wapo. Mimi napata tabu mwanafunzi kuzungumza haya, inaonekana kama vitu ni vigeni, ni uchawi. Unazungumza vitu ambavyo mfano Bwana Mtume Muhammad, sawa, ndo alikuwa sahibul karama, sahibul muujizat. Amekuja paa, watu wamemuida, wanataka wamuue, ananyoka kwa Bwana Mtume Muhammad, anazungumza na paa Bwana Mtume Muhammad, sawa. Dhabiyu haithu jaahu kad takallama alayhi annabi sallu alayhi salawatullahi alayhi. Dhabiyu jaa, dhabiyu haithu jaahu kad takallama alayhi. Paa alizungumza na Bwana Mtume akamwambia Rasulullah, waombea wa jamaa wanataka walimalize waniue, na watoto wachanga nataka niwanyonyeshe kwa mara ya mwisho. Paa anazungumza na Bwana Mtume Muhammad. Wamekuja wale wanaowinda wakamwambia, jamani, paa nasema hivi ni sawa, mnataka mummalize, lakini mwacheni akanyonyeshe kwanza watoto wake, ndio ikawa salama. Walikotoka pale mambo yakawa kama alivyokuwa. Lakini nakuonyesheni kwamba hizo ni karama, huwezi kuongea hata na paka wako uliye ndani naye, huwezi. Ni karama za mawali, sawa. Mambo haya ni madogo kuongea na wanyama, ni vitu ambavyo ni khawari kila ada. Mambo haya kwa wacha Mungu ni karama au miujiza kwa mawalii mbalimbali kama mitume. Na ndugu zangu, sikiliza, anazungumza sawa Sayyidi Ibrahim ar-Rashid anamzungumza Sayyidi Ahmad bin Idrisa. Sheikh waonyeshe, huu ni ukurasa wa 587. Muda mwingine mimi sitaki makelele kelele ya watu. Mtu kama hataki kuyaelewa haya na apite hivi. Sawa. Watu wameshalishwaga mitango pori, wanaambiwa hakuna karama. Angalia hapa nilikuweka alama shekhe hapa hivi. Piga mstari hapo hapo. Chukua video vizuri, waone watu wasome, na hichi ni kitabu wakinunue. Tayari shekhe au bado? Sitaki kelele na mtu kabisa. Sitaki perere mingi. Mimi nawakumbusheni tu mambo haya tunayo na yapo. Sasa wewe kama mashaka zako hawakuwahi kukuambia anatangia hapo humo hakuna wali, huwezi kuyajua hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyoka. Semeni amin. Sasa kuna bwana mmoja mikaramati, kuna bwana mmoja ishtara lahman wa wada'ahu fi thawbihi wa adrakatuhu sala. Kuna bwana mmoja karama anazungumza hapa, alinunua nyama dukani buchani. Sikiliza karama sawa za Saidi Idrisa, Saidi Idrisa, sawa, Idrisa na maafa. Dakika moja shekhi wangu, dakika moja nakupigia. Sasa Aliponunua nyama bwana mkubwa huyu dukani, akaiweka katika mfuko, alafu kisha adharakatuhu swala, swala ikamkuta wakati wa kuswali. Fasalla mahu, bahati nzuri akaswali na ile nyama, na kuonyesheni karama za mawalii. Oh. Aliposwali na ile nyama sawa, wa baada inqidha salati dhahaba bilahmihi ila baiti, baada ya swala imemalizika akaondoka na nyama yake nyumbani aende akaipike, lakini kashainunua. Swala imemfika yeye, umenunua swala, umenunua nyama dukani, ukaenda nayo msikitini, ukaiweka kwenye mfuko, kisha ukaswali nayo mfukoni, umeweka kwenye mfuko yani ukaswali nayo, pengine watu wasikuibie, sawa. Lakini ameenda nayo nyumbani akaipike, wadaahu fi qidri, akaiweka kwenye sufuria ipike ile nyama. Huyu bwana huyu aliyefanya haya, sikiliza, ameswali na nani? Ameswali na Sayyidi, sawa, Ahmad ibn Idrisa. Sasa auqada alayhi na akaukoka moto, kisha aanze kupika. Falam tuthar fihi shay'an, ile nyama haivi. Anaukoka moto, ile nyama haivi. Kakoka moto, kachochea kachochea kachochea, nyama haivi. Sawa, kachochea kachochea, nyama haivi. Ala, anashangaa nini tena? Hii nyama ina tatizo gani? Ni zile zile nyama ambazo tunaziona tunazinunua tu haziivi. Mikhandanda inaitwa mikhandanda kwa jina mnalojua nyinyi, mtasaidia nyama zisizoiva. Mikhandanda amechochea moto haivi, haivi nyama. Fa akthara alayhi binar, kazidisha moto labda nini, moto mdogo, haivi nyama haijaiva, imekataa kuiva, yani kila kitu cha moto iko vile vile, hata kutokoteka ni maji tu, lakini nyama haiivi. Sasa fa akhbara bidhalika shekhe, akaenda akamwambia shekhe, ama Nabii Idrisa, bwana, mimi nimefanya hili, nimenunua nyama lakini niliswali na wewe, na ile nyama bahati nzuri niliweka hapa kwenye mshipi wangu kwenye mfuko nikaswali nayo. Sikiliza karama za mawali, anasema nahanu, sisi hapa, huyu Said sawa, Ahmad ibn Idris anamwambia huyu kijana aliyofanya haya, anamwambia hivi, karama hizo, nahanu, sisi hapa tunatoa bishara annahu man salla maana,
Sawa, yule atakaye swali na sisi, lam tamassuhu nar, moto hautofanya nini? Hautomgusa. Ameswali na sisi, moto hautomgusa. Na ndio maana ile nyama iliswali na sisi, kwa hiyo imekataa kuungua moto. Karama za mawali, muona vitu kama hivyo, hizo ni karama za mawali, shekhe wangu. Yaani kuswali tu na wali, moto hauguswi, yani moto haukugusi kwa sababu umeswali na wali. Basi kila kitakachokuwa kimeswali na wali, mpaka nyama inakataa kuunguzwa na moto, kwa sababu ya baraka ya kushikwa na mtu aliyoswali na wali.